Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nayo furaha kubwa kuwepo leo hapa Kimara. Nafikiri ni zamu ya pili. Kuna miaka iliyopita ya mbali kidogo niliabudu hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini miaka mingi imepita mpaka nimesahau na njia ya kanisani, nikamtafuta bodaboda, kaniambia bwana, uko mbali sana, nataka 1500 bwana. Kaambia nipeleke. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo namshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuwepo hapa Kimara. Naitwa Tobias Ludege, ni Mkaguru mimi. Kama kuna Mkaguru yoyote hapa basi jirani yangu. Mimi ni Mkaguru, nimetokea Morogoro. Na ndugu yangu mchungaji, huyu ndugu yangu wa siku nyingi, kabla hata majimbo hajagawanyika, tulikuwa Morogoro na Dar es Salaam jimbo moja miaka ile kule. Tulikuwa tumekuwa pamoja, na Mungu ni mwaminifu ambaye ametupendelea kutupa nafasi mpaka leo tupo tunasema. Bwana asifiwe sana. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku za leo. Siku za leo ni siku za kumshukuru Mungu. Na maana kwamba ni siku ambazo tunakaribia ukingoni kumuona yeye ajaye. Bwana asifiwe sana. Yesu hayuko mbali kurudi, mpendo wangu. Nataka nikutie moyo leo. Leo nitakutia moyo kwa maandiko machache. Nitakuwa na salamu chache kwa leo. Salamu chache kwa leo. Naomba kama wewe unaandika, andika maneno haya leo. Andika, andika, Mungu, mimi ni mtoto wako. Andika, Mungu, mimi ni mtoto wako. Nafahamu Mungu ana kiu mbinguni kubwa ya kumuona mwanadamu ambaye ameishi duniani mahali pa shida, pa tabu, majaribu, kila kitu, lakini utakapofika mbinguni Mungu atajisikia vizuri, na pia majeshi ya mbinguni yatashangilia, kwa sababu safari hii si safari ya kwenda ya kufika kiwepesi wepesi kule. Ukishaandika kwamba mimi kwamba Mungu mimi ni mtoto wako, alafu unaenda kwenye kitabu, utakwenda kuanzia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, tafadhali. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, samahani sana, ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wake wa 18. 18. Na nataka tuangalie hapo. Nimesema kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, na ndio maana nikasema andika, mwambie Mungu mimi ni mtoto wako. Na haya maneno yatakuwa na maana kwako katika maisha yako. Ina maana unapofika mahali pagumu, mahali pazito, pa kuchanganya, unashindwa kuelewa, geukie Mungu, mwambie haya maneno kwamba Mungu, mimi ni mtoto wako. Halafu ukishamwambia Mungu hivyo, Mungu ataangalia, atageuka na atakutendea ambacho unakihitaji.
Kama kuna mmoja amepata, naomba utusomee tafadhali, kwa niendelee. Kwa kusoma huko, soma tafadhali. Hapo niliposema waraka wa kwanza Yohana sura yake ni sema ya 5 na kuanzia mstari 18 pale. Kama umepata tusomee mpaka pale 21 kama sikosei.
Tutasoma kwa msaada wa Bwana. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda wala. Nitarudia. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. 19. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Amina. Bwana asifiwe sana. Twajua kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu yeye hatendi dhambi. Nataka niongee kidogo tafadhali. Na shida ya safari hii ya hapa duniani, kuna changamoto nyingi sana kwa wana wa Mungu. Na changamoto ndio kigezo au jaribu la kufanya wewe uweze kustahimili ushinde, na kila atakayeshinda, huyo ambaye ndiye huyo atakayeshinda ndiye ambaye anastahili kwenda kuishi na Mungu. Tangia mwanzo tunasoma kwamba mbinguni kulikuwa safi, majeshi yote ya mbinguni, mbinguni kulikuwa hakuna hata hila. Lakini siku moja huyu aitwaye Shetani, wakati akiwa Lusifa kule juu, yaani mkuu wa sifa, alipomwasi Mungu, ndipo dhambi ikazaliwa. Na kwa sababu mbinguni kutakatifu, hakuna dhambi, ilibidi Mungu kumkamata Shetani Lusifa na kumtupa duniani, na wale malaika ambao walidanganyika wakamuunga mkono juu ya uovu, wote wakatupwa chini ya jua. Mbinguni mahali patakatifu hakuna dhambi. Na baada ya kutupwa Shetani duniani, Shetani ndiye akawa chanzo cha uovu duniani. Tunakumbuka Mungu baada ya kumba Adamu na Hawa, walikuwa ni watakatifu wana wa Mungu. Na Mungu alikuwa akitembea kila siku wakati wa kupunga kuja kuwatembelea bustanini na kusalimiana. Na tunajifunza kwamba huu wakati shetani naye pia yupo duniani. Na Mungu alishaagiza kwamba Adamu wasiguse kula lile tunda la mti. Lakini shetani kwa sababu yeye alikuwa na hila za kuingiza uovu kwa Adamu ili Adamu amkose Mungu asiende mbinguni nao kama yeye alivyokosea. Nasoma kwamba ndipo akatembelea siku moja akamkuta Hawa. Na alikuta Hawa, Adamu alikuwa hayupo. Ndipo akaanza kumhoji maswali Hawa kwamba eti Hawa, ndivyo Mungu alivyosema kwamba miti yote ya bustani msile? Akamwambia hapana, sivyo. Hii miti yote tunakula, lakini mti mmoja tu Ulio katikati ya bustani amesema tusile, tusiguse wala tusile, na siku tutakapokula tutakufa. Shetani akaanza kuingiza vitu, kumbadilisha mama. Akaambia sivyo, Mungu ni mjanja sana, anafahamu siku mtakapokula tunda hili, kwanza mtafumbua macho yenu, mtafunguliwa macho, mtajua, mtaona, mtafahamu mabaya, alafu pia mtafanana na yeye Mungu. Akaanza kumshawishi, na yule mama akashawishika. Lakini baada ya miaka yote kufahamu mti mzuri, sasa ndipo mama akaletewa muhimizo wa kutazama kwa tofauti yale matunda tena. Akaona kweli yanapendeza, akachuma moja akala, kisha akachuma akampelekea mume wake naye pia akala. Ndipo macho yakafunguliwa, wakaanza kushangana, hata kukimbiana kwenda msituni kujificha, maana Mungu asije akakuta. Wakaanza kufahamu kwamba kumbe kuna kujistiri. Walikuwa hawajui kwamba kuna nguo, kumbe kuna kujistiri kwa hali hii. Wakatafuta majani, wakashona, wakajistiri kuwa nguo. Wameshapata macho, wanaona. Kwa hivyo shetani ni mjanja siku zote, mpendo wangu, hasa na kutafuta wewe ambaye uliyesema nimeokoka, nampenda Mungu, nimeacha dhambi zote, sitaki. Ana dili kubwa na wewe siku na mchana shetani. Halafu shetani anafahamu kabisa kwamba katika maisha yako ni kitu gani ambacho kinakusibu sana ndani mwako. Ndiko anakotafuta shetani, lile ambalo limekuwa ni hitaji lako muhimu sana. Hata unapokwenda kulala usingizi, unaliwaza nitapita pitaje mpaka nifike pale, nianzie wapi, linakusumbua. Shetani wanakuja kuwa anakuwa laiti kama wewe, halafu anakuhoji mbona shida kwa nini? Ndio kazi anakuja kwa mbona una shida kama kwa nini? Kwa vipi hivi una shida gani? Ili usikie kwamba asikie kwamba utamwambia nini na utakachompa ndio namba moja, anaanzia hapo hapo shetani kwenda na wewe. Nimemwambia shetani mara nyingi sana, anifahamu shetani, anajua vizuri. Anapoleta vitu kama hivyo kwangu, namwambia shetani, mimi sihitaji, sina uhitaji wa kitu chochote kile. Kwa sababu kama nahitaji, huyu ninayemwamini Mungu aliyeniumba, ninayemtumikia Mungu, ndiye anayefahamu mahitaji yangu yote. Kwa hivyo kama nahitaji, yeye anajua, atanipa, mimi sijui, namkatalia. Yesu akamwambia hivi pale mlimani kule nyikani, akaambiwa kwamba kama yeye ndiye mwana wa Mungu na njaa ulionayo siku 40 hujala hujanywa, geuza jiwe lifanyike mkate ule, si mwana wa Mungu? Alimuona Yesu ana njaa kubwa, siku 40 hajala hajanywa mlimani. Akaambia geuza jiwe ile mkate ule, kwani upate shida? Alifikiri Yesu kwamba atampata kwa njia hiyo. Yesu akamwambia hivi kwamba imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu. Na ndilo jibu lake hata kwa leo hii, kama atakusumbua shetani, mwambie siishi kwa ajili ya mkate. Kama Yesu alikaa siku 40 hakunywa hakula na hakufa, ina maana mauti haikuwepo? Ilikuwepo. Yona alikaa ndani ya bahari siku ngapi? 3. Mahali hakuna hata feri kama hii, wala hakuna nafasi hata kupata hewa, kupumua hewa hakuna. Ndani ya maji hupumui, lakini siku 3 akatokea tena Ninawi akiwa mzima akihubiri Injili. Tunaishi kwa neno la Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Tunaishi kwa neno la Mungu tu, inawezekana. Kwa hivi cha msingi ni kwamba kama tulivyosoma, kama kweli tumezaliwa na Mungu kwa mara ya pili, kama ni kweli unahakikisha umezaliwa na Mungu kwa mara ya pili, Tafadhali ishi na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Jifunze kumtafuta Mungu. Halafu kumtafuta Mungu ni siri ngumu sana. Halafu ndio shida, watu wengi na washida. Hupati. Na kwa kanisa leo hii nimejifunza maeneo mengi. Yaani watu wenye nafasi ya kumtafuta Mungu kwa kufunga na kuomba leo ni wachache. Nataka nikwambie hii siku bado ni wachache mno. Yaani wachache. Tuna visingizio vingi. Unajua mimi na udhaifu wangu bwana hapa sasa nikifunga. Hapana, nikifunga hapa itakuwa shida. Mimi sifungi ndugu yangu. Sifungi. Unapofunga ina maana kwamba unaunyima mwili wako usipate muda wa kusumbua wewe. Unaamua kutafuta nafasi ya kuwa na Mungu, unampa Mungu hata masaa hata siku, kwamba Mungu, kesho sitafanya kazi yote, wala sitakula sitakunywa, nataka nikae mezani pako tuongee Baba. Una hamu ya kuongea na Mungu, kuongea na Mungu. Na Mungu atakuheshimu, atakuona wa maana kulikoni kitu kingine. Unapompa Mungu nafasi ya kukaa naye kwa heshima, halafu mwambie shida zako zote mpaka muda umeisha, unaambia Mungu asante. Mungu anakuheshimu sana. Lakini huko anafahamu shetani kama atakupa kile cha kufunga na kuomba, ina maana kwamba hatapata muda tena wa kujaribu wewe. Kwani sisi ni wana wa Mungu. Tena anasema kwamba kwa kuwa tumezaliwa na Mungu, yani kwetu dhambi ni marufuku. Dhambi ni marufuku. Na hapa aliyosoma mtumishi wa Bwana anasema kwamba pale nikianzia pale 19, twajua ya kuwa sisi tu wana wa Mungu na dunia yote yakaa, yote pia yakaa katika yule mwovu. Yaani dunia hii inakaa chini ya shetani. Mwenye himaya kubwa na dunia hii ni shetani. Na ndio maana kama utachukua muda wewe kumtafuta Mungu mwenyewe, kukaa na Mungu, utakosa muda huo. Shetani atakaa na wewe, atakufundisha vitu tofauti, alafu atakuachia jina la kuitwa ameokoka. Hilo haondoi. Lakini kuna haja ya kumjua Mungu sana. Nisikae wapendwa wangu, nimesema sikae sana kwa kuwa muda nao pia ni mali. Hebu naomba fungua pale Yohana, waraka kwanza Yohana, hapo hapo nyuma pale nyuma. Waraka kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Pale pale nyuma tu, nafikiri nyuma pale. Soma mstari wa 9 pale. Tusikie anasemaje. Kipata soma. Waraka kwanza Yohana hapo hapo. Mstari.
Neno la Mungu linasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mstari wa 10, tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo kwetu.
Umesoma kuanzia ngapi?
Mstari wa 9.
Wa 9 Yohana ngapi? Waraka wa kwanza.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza.
Kumbe nimewapoteza.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Basi kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ina maana tumezaliwa na wazazi, baba na mama, kawaida ya kuzaliwa. Halafu baada ya maisha yetu tuliishi katika uovu. Hakuna ambaye hajafanya dhambi. Mimi nilimwambia Mungu mwaka 76 nilipokata shauri ile Januari, nikamwambia Mungu, kwani Baba, miaka yangu yote ya kutoka hapo kwenda nyuma uliniacha na kufanya dhambi, Mungu wangu wa mbinguni, kwani Baba uliniacha? Halafu nilikuwa mtu Dhambi nafanya. Sasa 76 Januari, baada ya kusikia injili ya Yesu, moyo wangu uliuma sana nilipoangalia kazi zangu za nyuma nilivyofanya mbele za Mungu. Nikamwambia Bwana, ungeniokoa au Bwana majeshi, usingeruhusu niende kuabudu kanisani mpaka kama siku ya leo ndipo Mungu nianze kuabudu. Tunazaliwa kimwili, halafu tunazaliwa kiroho. Mara ya pili ni kuzaliwa kiroho, mpendwa. Unatolewa gizani, unasafishwa, unakwenda nuruni kama ilivyojua Mungu. Na sasa umekuwa mwana wa Mungu. Agizo lake usitende dhambi tena. Nataka nikazie sana. Nataka nikazie sana. Kuabudu tu hivi hivi hakutoshi. Hakutoshi mpendwa. Na huwa naambia hivi watu, Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Alivyokuwa zamani za Nuhu mpaka leo ni Mungu yule, hajabadilika na hatabadilika. Halafu naambiaga hivi, kama Mungu habadiliki, dunia ya wakati wa Nuhu, dunia sio kitongoji, sio kijiji, sio mkoa. Dunia nzima ilipofanya uasi, ikamwasi Mungu. Mungu alipoona akashindwa kutengeneza, hasira ya Mungu ilipowaka, akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Nuhu akatengeneza, akaalika jamaa nje, wakakataa. Ilipofika na shangaa, ikifika nafasi ya hasira ya Mungu, Mungu haangalii kushoto wala kulia, yeye anapiga. Aliangamiza dunia ile nzima, mpendo wangu. Tena alia vilio vikubwa, watoto kwa watu wazima, lakini Mungu hajaangalia. Bwana akapendezwa na watu 8 tu. Bwana asifiwe sana. Dunia nzima watu 8 ndio Mungu ambao alipendezwa na wao. Tunakuja zama za zile wilaya mbili, wilaya ya Sodoma na Gomora. Zilikuwa wilaya hizi, Sodoma wilaya, Gomora wilaya. Mungu alipoona hao watu ikashindikana, mpaka Mungu mwenyewe akashuka toka mbinguni. Mungu alishuka toka mbinguni. Ile ni kamati ya Mungu, sio malaika. Alishuka Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kwenda kudhibitisha, je, kilio cha dhambi inayotufikia mbinguni katika ni sawa sawa ndivyo ilivyo? Akashuka Mungu akapitia kwa Ibrahimu, wakala pale, wakaondoka. Bwana akasema hivi, hata Ibrahimu nimfiche rafiki yangu, nimwambie ninachokwenda kufanya Sodoma na Gomora kule? Akamwambia yote. Ibrahimu akaanza kukamilika, baba, kama utakuta watu fulani, je, utaangamiza? Sitaangamiza. Baba, hebu nisamehe niongee sasa hivi, kama utakuta ngapi? Wakaongea na Mungu, wakamaliza, wakaondoka. Sodoma na Gomora ni wilaya mbili. Bwana akateketeza watu wote, wilaya mbili, akapona mtu mmoja tu na nyumba yake. Na bahati mbaya mama naye alikuwa anakwenda mkono, mguu upande, mguu kulia, mguu upande, kwenye safari ya mbinguni, kwenye utakatifu wake. Alifanikiwa toka katika kati ya ile njia akatoka, na alipofika mpakani mwa Soari, aliponyoosha mguu akavuka, akanyaga nje ya mpaka, mguu mmoja mmoja bado ndani ya huko anakotokea. Pale pale akastuka, akageuka, baada ya mshindo wa moto akageuka nyuma kuangalia nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Ina maana hakustahili. Nawaambia watu kwamba mbinguni mtu asikudanganye mpendwa, acha kudanganywa. Mbinguni 99 kwa 100 huingii. Mbinguni 99 kwa 100 usidanganywe, huingii. Nakwambia kweli. Mbinguni ni 100 kwa 100. Nilifundisha mwaka 83 pale Gairo, wakati tumeanza kanisa ya AGT mwaka ule, kwa mzee wangu marehemu Mzee Mgoya askofu. Nilifundisha mzee mmoja kanisa akatoka na mimi.
Kaanza kuongea, huyu mchungaji huyu, mchungaji huyu, acha huyu. Anasema kwamba 99% mtu huingia mbinguni. Kumbe alikuwa nimemchoma na akachukua tofauti. Nataka nikwambie, mimi sina faraja Jehova kwa safari ya mbinguni, sipaki mafuta kwenye uchafu. Hata siku hii nitahukumiwa na Mungu mbinguni. Mbinguni ni 100% mpendwa, nataka nikwambie siri hii. Na ndio nataka nikazie jambo moja. Hebu chukua kwa Mungu. Hebu chukua kwa Mungu 100% kwa Mungu. Kwenye mambo ya Mungu, hebu yazingatie, jifunze mno kuliko mambo ya leo na kesho yanatoweka. Kaa na Mungu vyema tafadhali. Nimejifunza leo kwamba watu wa Mungu leo wanaofunga ni wachache makanisani. Nataka nikwambie, na hutakuwa na msaada wa kuweza kumshinda adui shetani kama huna siri ya kufunga na kuomba. Asikudanganye mtu. Bwana asifiwe sana. Asikudanganye mtu mpendwa. Shetani haogopi kulijua neno. Tena anakutia moyo kabisa ulifahamu neno. Shetani haogopi kwamba wewe ni mshirika safi, ibada kwako ndio moja sawa, haogopi. Anakutia moyo sana. Kwa hilo kinachomkwaza shetani matendo mema unayotenda. Nafahamu tuna muda mchache sana. Nafahamu tuna muda mchache sana. Kwa hivyo wewe ni mwana wa Mungu, mpendwa wangu, mwana wa Mungu. Anasema Mungu alikujua kabla ya misingi ya dunia, alikufahamu. Ndio maana akakuita. Sio bahati mbaya kuokolewa kwako mpendwa, ni mpango wa Mungu kamili. Na Mungu sio mtu kama mimi na wewe. Mungu ni Mungu ambaye habadiliki, asiyebadilika Mungu. Mungu amekuita wewe mpendwa wangu. Mwaka 2007 Mungu ameongea jambo limenitisha mpaka nikamhoji swali. Maana yake nini? Akanambia Tony, nikamwambia naam. Akaniambia mimi naishi ndani ya moyo wa mtu mmoja tu. Nikastuka. Anaishi ndani ya moyo wa mtu mmoja tu. Lakini baadaye kaniambia ule moyo utendao haki ndimo Mungu anapokaa. Hata watu 10,000 au milioni 1, moyo huo mmoja tu Mungu anakaa humo. Nikajifundisha. Ndio maana kumbe dunia ya Nuhu iliangamia dunia nzima, lakini wale watu walikuwa na vile vitu vinane tu ambao walikuwa na mioyo safi, Bwana akakaa ndani yao. Kwa hivi tunamngoja Yesu kuja damu ya pili. Tunamngoja Yesu kuja damu ya pili. Na nikutie moyo kwamba tafadhali ni wakati wa kuongeza hatua. Ni wakati wa kuongeza hatua mpendwa, wakati huu. Kama ulikuwa unapunguza, anza kukaza. Yesu hayuko mbali. Yote aliyosema kwenye Biblia yameshatimia, yote, yani yote yameshatimia. Bado tu kuja kwake Bwana. Namshangaa Mungu wa mbinguni. Namshangaa hata juzi wakati nakuja huku. Mungu nimemshangaa. Nilimshangaa Mungu mwaka 98. Wakati nakuja kufungua kazi hapa Mvomero, Bwana alinihimiza sana kwamba fanya haraka, nenda kwenye kituo kingine kwa sababu sasa ni saa 11 kuna kucha. Jogoo akaika kabisa, jogoo mtafsiri akawika. Akaambia ni saa 11 kuna kucha, wahi. Ina maana muda tunakoenda bado uko jirani sana. Jenga sana mambo ya rohoni mwako. Mtafute Mungu wa mbinguni kuliko vitu vyote. Mengine ni akiba mpendwa, ni akiba. Namba moja ni kumtafuta Mungu. Mtafute kwa hali zote. Mwili wako huo mpendwa, unaupenda kweli, unaulisha vizuri, unauvalisha, unaulaza mahali pazuri, unaupenda kweli. Ni haki yake upokee hayo huo mwili. Lakini nataka nikwambie kwamba huna adui yako mkubwa duniani kama mwili wako huo ndio adui yako. Mimi naambiaga Mungu simfichi. Baba, usiponiokoa na huu mwili, huu mwili ndio adui yangu mkubwa. Namwambia kabisa kwamba Mungu, huu mwili ndio adui yangu mkubwa kabisa.
Na usiponisaidia Mungu juu ya mwili huu, sitakuja kwako mbinguni. Mwili ni adui yako mpendwa. Kaa nao kwa akili tafadhali. Wapendwa wangu tafadhali, ngoja nikimbie haraka jamaa, naogopa sana. Mimi naogopa sana. Hebu mmoja soma kitabu cha Yohana Mtakatifu 17:15 mstari. Yohana Mtakatifu 17:15. Yohana Mtakatifu 17:15. Ukipata pale soma tafadhali. Mimi nina hofu na ninaogopa sana. Hatuna siku nyingi za kuishi duniani. Ni siku chache, amekaribia kuja Yesu.
Nitasoma Yohana sura ya 17 na mstari wa 15 unasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Amina.
Mstari wa 16, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Basi yatosha hapo hapo. Huyo ni Yesu anaomba mpendwa, kesha maliza kazi yake duniani. Ametembea, amefundishwa, ameteswa. Sasa hapo anaomba na kuombea wewe na wewe duniani, bali lengo lake tulindwe. Akasema kama mimi nisivyo dunia hii na hawa ndivyo alivyo si wa dunia hii. Umevaa mwili huo mpendwa kufanana na dunia, lakini ndani yako ulivyo, kama Mungu atakuchomoa ndani mwako akuweke mbele yetu, utakimbia wewe hapo ulivyo. Bwana akutoe ndani yako huko uliko huyo mwanadamu, kama ni Esther, kama ni nani, sijui Rashidi, yaani Mungu akutoe huko ndani huyo mtu, halafu awekwe hapa. Tutakimbia mpendwa, hapa kaliki. Hujafanana mpendwa na mwili huu. Wewe ni wa mbinguni, ndani yako wewe ni wa mbinguni mpendwa, na ndio maana shetani ana wivu na wewe. Linda sana tafadhali nafasi. Paulo alifundisha vitu mpaka mimi wanakaa chini akamwambia, hivi Paulo, hivi kweli ina maana hakuwa na imani na wapendwa wale? Hakuwa na imani nao kwamba ameokoka? Aliongea Paulo kwa kutia huruma mpaka anaambia kwamba hebu nifuateni mimi ninavyomfuata Kristo. Alikuwa na wivu mkubwa, anafahamu shetani hana urafiki na wewe hata siku moja. Lengo lake shetani uende peke pabaya, ndio kusudi lake. Lakini wewe si wa huko mpendwa, Mungu ameshakuvua huko, umevuliwa huko kwenye mauti, umeingizwa kwenye uzima. Yeye cha msingi, jali sana, jielewe, jitambue ndani. Bwana asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana, na Mungu anafahamu, na alimwahidi Mungu kabisa vitu vingi tu. Nakumbuka hata siku moja baada ya jaribu kubwa mwaka 78 nimeshatoa mahari yangu, nimeshamaliza yote, sidaiwi kabisa. Wakati naoa miaka ile Morogoro hakuna makanisa. Mwaka ilikuwa ni moja tu pale mjini Morogoro, na sikuwa sijaifahamu, lakini hakuna kanisa kwenda kule kwenye wilaya zetu la vijijini, hakuna hata wala hata harufu hakuna. Sasa nimeshapeleka mahali, nimetoa mahari yangu, nami nimeokea Dar es Salaam huko huko. Nimepata shida, nikaenda mpaka mkoa wa Dodoma kutafuta ni kanisa lipi la kirokole ambalo labda linisaidie nifunge ndoa yangu kule. Hakuna makanisa yetu wala hakuna hata taarifa. Mpaka nikafika mahali nikaenda kwenye kanisa la ndugu zangu Anglikana, nikamwendea pastor, nikamwomba, ndugu yangu, mimi nataka niosha peleka mahali yangu, sasa nataka sehemu ya kufungia ndoa kwa sababu hapa halipo. Kanisa gani? Ndio kanisa, ndio kasema miaka ile, ndio kanisa la kulia eh? Kaambia hilo hilo kulia. Basi njoo kesho. Nikaenda pale akaambia, sasa unajua kijana, tutaandikisha ndoa yako hapa leo, Lakini nataka kuna fomu ya kujaza kwamba kuanzia leo mimi nimetoka huko, nimejiunga na kanisa la Anglikana, huko nimeacha. Alafu basi ukisha saini tunakufungisha ndoa. Nikaambia mtumishi wa Mungu, wewe kwa staili hiyo acha kuandika ndoa yangu, acha kabisa, yatosha. Vipi? Kaambia basi acha, najua Mungu anafahamu tafungia wapi ndoa yangu. Kaondoka Dodoma, nikapata Dodoma kule kutafuta, nikakuta kanisa la Pentecost Holiness. Jamaa zangu wakaja mpaka nyumbani, tukakaa tukaongea pale kwangu. Lakini kwa sababu gani? Nilikuwa sina maandalizi ya mambo ya harusi, sina mpendwa, sikuwa na hela hata shilingi 1000 sikuwa nayo. Sasa ikawa ndio ugonjwa mkubwa mpaka nikaanza kuchanganyikiwa. Sasa nifanyeje? Mama yangu mzazi alikuwa hajaokoka, alikuwa mpika pombe mama yule. Akanishauri, mwanangu Tobi, mama, hivi kwa unapata shida wewe, ili kanisa lako la kulia Dar es Salaam ndiko nilikopatia kwa ndugu zako, kwani usiende kwa ndugu zako kule, sio kusaidia? Nikazibuliwa kabisa ufahamu wangu zibu na la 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 la. Nikaondoka kuja huku kwa mchungaji wangu, nikaandika ndoa yangu. Kaniambia unataka lini? Mwezi gani tufanye? Nikamwambia bwana, ikaandikwa mwezi wa 10 na mwezi wa pili tarehe 12 mwaka 78. Lakini nimekuja kwa imani, sina mpango wowote mpendwa. Hiyo mahali niliuza ng'ombe wangu mkubwa, nikapata hela, nikatoa mahali ng'ombe wangu mmoja. Sina mpango baada, lakini Mungu alishanitokea tena, akamtuma toka mbinguni mjumbe na kitabu chake, kwamba akaja akasema, Tobi, nimetumwa na Bwana. Je, mwaka huu uko radhi kwenda kuoa? Nikamwambia niko tayari. Kaniambia nenda ukaoe kwa sababu umejiwekea akiba kubwa mbinguni. Unasikia huo mziki? Kulikuwa na kwa inapiga mpaka naogopa. Nikamwambia nasikia, sema huo ndio mziki wa mbinguni, nenda ukaoe, hiyo kwa ya mbinguni hiyo. Kaondoka zake. Sasa ikafika hapo nikawa nimefadhaika, lakini cha ajabu nilivyoandika ndio kwenda nyumbani. Wameniambia kwamba nenda kaa, inapobakia wiki moja njoo na mchumba wako huku. Nikakaa, baada ya wiki moja kubakia, nikamchukua mchumba wangu. Nikamleta mpaka Dar es Salaam, urafiki pale. Nikakaa kwa mchungaji pale. Sina hata shilingi 1000, sina mpendwa. Nakumbuka nilikuwa na shilingi 100 mfukoni mwangu. 100 hii. Yaani ya andazi tu hapa, na ndio chanzo cha ndoa yangu au harusi yangu. Kaambia mchungaji vipi? Kaambia baba, mimi nimekuja lakini bwana sina. Huna. Akaenda kwa wachungaji wake mjini, rafiki zake, kuniombea mkopo kule. Kaambia hivi, eti mchungaji, huyo kijana wako anafanya kazi ofisi gani kwanza? Sema mkulima tu. Mkulima ndio anakuja kukopesha. Haiwezekani bwana. Sasa yafika fika siku nikamwambia Mungu namna hii, wakati mchumba wangu yuko hapo na mimi hapo, nikamwambia Mungu Baba, wewe nimekutangaza, nimesema ni Mungu wa vyote, halafu ndiye tajiri. Sasa Bwana, kama Mungu hujapata kuaibishwa na harusi yote Dar es Salaam hapa nchini, ya kwangu Mungu itakuwa ya kwanza, itakuaibisha Mungu. Halafu huyu mama nitakimbia mimi nakwenda kujulikani, namwacha hapo mrudishe mwenye kwa ndugu zake nyumbani. Nikamwambia kabisa Mungu hivi, mtoto, yaani kama utani, nitamwacha hapa mimi nitapotea, halafu wewe mchukue mpeleke kwa ndugu zake huko. Aisee, mwache Mungu aitwe Mungu Bwana. Mungu mwache aitwe Mungu mpendwa wangu. Bwana akasimama akafanya mambo ya maajabu mpaka nikapiga magoti mimi.
Mchungaji wangu alipotoka siku kule, bwana kijana, nimeshafanikiwa bwana, kule nimepata suti yako tayari, nimeshapatikana suti na shela mama limeshapatikana. Hivyo Siku ya pili bwana tumeshapata mchele, si madebe mangapi ya mchele yapo. Siku ya tatu na gari pia, gari zenu mbili, wewe na mchumba wako na mkeo, gari na nyingine lipo la kubeba wazazi wenu. Ile ndoa imetisha Dar es Salaam mwaka 78 mwezi wa pili tarehe 2 pale shule ya Uhuru pale kwa mchungaji mzee Mkama Titus. Titus Mkama. Imetisha. Ile siku ya ndoa watu walikula chakula mpaka wakasaza, soda wakanywa mpaka zikabakia. Nilipiga injili pale mpendwa, watu walikata shauri, sio utani. Halafu akamwambia wale wachungaji zake walisema kwamba mkulima yule, wakamfuata mchungaji, tuambie hivi kweli wewe ni mkulima huko? Sema ni mkulima huko. Bwana ameenda kuonekana. Kwa hivyo mpendwa, nataka niseme hivi tafadhali. Huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu. Na ile siku ya ndoa yangu saa 2 ya usiku ndani ya nyumba ya mchungaji kwenye kona ambako alikuwa anaishi, nilipiga magoti kwenye kona ya nyumba ya mchungaji kule, nikamwambia Mungu, naomba unisamehe Baba, nimekosa. Baba nisamehe kutokuwa na imani. Nami Mungu na kuahidi leo hii nadhiri yangu nitakutumikia Mungu kwa hali zote. Nikafunga mkataba. Yaani kamaliza. Ndio maana mpendwa wangu, mimi nampenda Mungu na sioni kazi nyingine zaidi ya hii ya kumtumikia Mungu. Mpende Mungu, mdhibitishie Mungu kwamba Mungu anakupenda. Mdhibitishie Mungu. Uwe makini. Nilifanikiwa kwa sababu nilikuwa siri moja. Nilikuwa mtoaji wa fungu la 10 mpendwa, tangia nimeokoka, mpaka mchungaji alistuka akaniita. Mzee wangu alikuwa anaitwa marehemu Mzee Kimaro. Mzee Kimaro alifariki, ndio mchungaji wangu wa pale Kibaha, nyumba Kibaha pale Tume. Akanijia akasema, kijana Tobi, vipi? Akasema nashangaa sana, unatoa fungu la 10 sana eh? Nikamwambia vipi mchungaji? Akasema yani nimetembelea kitabu cha mafungu ya 10, yani nimekuta kila ukurasa jina lako mara 2 mara 3, unatoa sana. Akaniambia nakuahidi kama mchungaji wako, lolote utakalopata kanisa litakushughulikia. Kumbe alikuwa ni Mungu, sio yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivi hebu jiweke karibu na Mungu mpendo wangu. Unapokuwa karibu na Mungu, ina maana utakayopata lote lile, kabla ya kumgusa mtu mwingine, mgeukie Mungu wako. Mgeukie Mungu wako, yuko hapo hapo, mwambie Mungu kwamba Mungu, nimekutumikia Baba, nami nakuheshimu Mungu, najua, lakini na shida 1, 2, 3, Mungu nisaidie. Lala miguuni kwa Mungu, Mungu anaweza mambo yote. Nimemuona Mungu mpendwa kwa nafasi kubwa sana. Nimemuona Mungu wa mbinguni kwa nafasi kubwa. Nimemuona Bwana ule mwaka 86 kama sikosei. Nilimuona Mungu kwa kiwango vikubwa nikiwa Berega pale. Kijana mmoja ambaye huyo kijana huyo wakati nakwenda kuhubiri kwenye mikutano kufungua makanisa huko milimani huko, alikuwa ni mpigaji wa zeze. Anapiga zeze, anaimba mpaka unashangaa, watu wakizunguka wanakimbia kuja kuangalia, wanashangaa. Kisha tena anapiga injili, watu wanaokoka. Sasa mwaka ule akapata tatizo ghafla, akapata homa, akasikia huku ndani sio kuzuri. Ilipozidi wakampeleka hospitali pale Berega, hospitali ya Misheni. Kwenda pale, yule mzungu dokta akamtibu, akamtibu. Baada ya siku kama 10 hivi, baada ya kumpima akamwambia, pole sana kijana Frederick, ini lako limekwisha oza, huna ini, tutakutibu nini? Hakuna ini ndani yako, tutakutibu nini? Imekuwa ni maji tu, tutakutibu nini? Hatuna uwezo. Sasa ndugu zako watoe gharama hapa, utoke nyumbani ukasubiri Mungu atakachofanya. Basi ile maana akafa. Yule kijana alikuwa kijana Mdogo mdogo hivi. Mke wake alilia pale pale kilio kikubwa sana. Kuna watoto wadogo, Mungu nitafanyaje, nitapeleka wapi? Mama kama atakufa mwenza. Watu wakaanza kumnyamazisha pale. Lakini yule kijana akakumbuka, hivi si kuna mchungaji wangu? Maneno hayo hayo. Hebu tunamwita mchungaji. Nikaitwa nikaenda pale. Akaniambia, mchungaji, mimi sina maisha ya kuishi. Kwa nini nasema kwamba nimeshapimwa, ini langu limeshaoza lote, sina ini. Kwa hivi natolewa nikaa nyumbani kafe. Nikamwambia Frederick, wewe. Nikamwambia sawa. Nikamtafuta yule daktari mwenye damu. Nikamwambia hivi, naomba unipe ratiba ya huyu kijana ya matibabu yake. Akasema huyo hana matibabu hapo, akakaa tu ataka atolewe. Zaidi Panadol tu basi. Nikamwambia naomba basi nimtoe kidogo niombe naye. Nikamwambia mchukue tu. Nikamtoa, nikampeleka nyumbani kwa nesi pale. Nesi mmoja alikuwa tunaelewana pale, nikampeleka pale. Vipi kaka, nyumba ya kuishi huyu? Ah, mchungaji. Chumbani kwenye sebule pale tumekaa. Yule nesi anapika kule chakula chake. Nikamwambia Frederick, umemtumikia Mungu, mimi ni shahidi mbele za Mungu. Nina ushahidi mkubwa mbele za Mungu. Kazi ambayo umefanya ni kubwa na umembariki Mungu sana. Kwenye ile mikutano kwa nahubiri watu naokolewa kwa kuimba kwako. Kwa hivyo leo imefika Frederick, zamu yake Yesu akutazame wewe. Sema mchungaji. Nilikuwa na mzee wa kanisa pale. Nikamwambia piga magoti. Kaweka mikono juu yake. Omba sana. Nikamkumbusha kabisa Yesu. Baba, mimi ni shahidi ya mtumishi huyu, maana huyu jamaa wakati mkutano wakati kwenda kuhubiri alikuwa anaimba vizuri mpaka tunakuja tunaokolewa. Sasa leo ameshindwa. Kwa hivyo leo Bwana Yesu, zamu yako, mtumishi wako hawezi, zamu yako kumshughulikia. Tukaomba sana. Tuliposema amina, nikasikia sauti moja kwa moja kwangu kwamba Fredrick nimeshamponya, ni mzima. Moja kwa moja. Yaani mpaka nikaogopa. Moja kwa moja nikaogopa. Nikamwambia Fredrick, Bwana ameniambia ameshakuponya. Naamini mchungaji. Nikamwambia hujaamini vizuri, ngoja kwanza. Binti ka chai kimeiva kule na ubwabwa wake yule mwenyeji wetu, pakua sahani la ubwabwa limekuja pale kwenye meza na vikombe vyetu vya chai pale tumewekewa pale. Yeye Fredrick ana siku 15 hali kila anachokula tu akikiingia tu anatoa pale pale anapika. Sema sijala sasa ni kweli mchungaji nitakula maana siku ya sijala nikimeza tu tapika kimeza. Kaambia hapana. Tukashukuru, mpe kikombe chake, kijiko chako hicho, tukaanza kupiga pole pole pale. Chai na ubwabwa. Chai na ubwabwa. Chai na ubwabwa. Fredrick anapiga tu. Chai na ubwabwa. Chai na ubwabwa. Chai na ubwabwa. Chai na ubwabwa. Nikamwambia mzee wa kanisa, hebu tumwachie, haja muda mrefu mwezi huu, muda mwingi hajala, tumwachie. Tukamwachia jamaa Fredrick chai na ubwabwa. Chai na ubwabwa. Mpaka anakanguza kabisa kwenye saa, yani imeisha. Akasema, mchungaji, nimeshapona. Nimeshapona kabisa. Sina nikamwambia hapana, hujaamini bado. Tulia. Nikamwaga ile binti wa pale tukatoka. Nikamchukua Fredrick moja kwa moja mpaka kwa daktari wa zamu. Nikamwambia daktari, yeye mgonjwa wako huyu bwana, mimi naondoka zangu. Haya. Kaenda nyumbani. Sasa ikafikia zamu ya dokta kupita kuwapima wagonjwa kwenye maodi yote. Kaanzia huko, pima, pima, pima. Anakuja pima, anakuja pima, akafika kwa Fredrick. Daktari akaanza mambo ya kupima pale. Bonyeza ujanja wake wote umeisha. Akamwita Fredrick, alikuwa mzungu. Ni mzungu. Ni mzungu daktari. Fredrick, Fredrick, na umepata wapi ini jipya? Fredrick akashtuka. Una ini jipya umepata wapi?
Oh, mimi nipenda kuombewa. Basi umeshapona. Leo hii watembea lango wewe nyumba. Huna ugonjwa ili yako jipya uende. Fredrick akachanganyikiwa, Fredrick pale. Na mke pia akachanganyikiwa. Akasema mwambieni mchungaji wangu nimetolewa na kwenda, lakini nakuja kwake. Anaagiza watu. Kaondoka zake. Kakaa siku ya kwanza kwa huko, ni mbali na huko kwetu mbali. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Niko nyumbani saa 1 jioni. Nasikia kuna zeze linapigwa huko, mtu anaimba huko. Nikasema Fredrick huyo anakuja huyo. Jamaa akatokea. Akasema mchungaji, nimeshakuwa mzima baba, nafanya kazi kama kawaida, nimekuja na zawadi yangu hii, chupa ya asali kibao. Nikamwambia okay. Bwana akamponya 100 kwa 100. Kitu ambacho kiitisha maisha yangu. Nikasema la, kweli. Kwa hiyo ni Mungu huyu, nikwambie mpendwa wangu. Huyu ni Mungu uliye naye, si mwanadamu. Wala sio elimu ya kusomea, hapana. Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye yeye hana mwanzo tena hana mwisho. Na wakati anakuumba wewe hajahitaji mchango kwa yeyote, hata kwa malaika. Mungu, wewe ulikuwa ndani ya Mungu kabla hujaumbwa, alikuona Mungu, alimuona Adamu Mungu, akaumba kama alivyoona. Kwa hivyo Mungu ndiye wa kumwendea wakati wa shida yoyote. Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo cha msingi kama alivyosema ya kwamba watoto, naeleweka kweli? Yaani watoto wa Mungu hawafanyi dhambi, mpendwa wangu. Si kwamba na uwezo wao wa kushinda dhambi, lakini wana siri kubwa ya kukaa karibu na Mungu. Jamani, Mungu anisaidie sana. Mungu anisaidie. Bwana asifiwe sana. Sije nikaendelea sana. Kwa hivi Bwana anaweza. Nilikuwa na shida yangu mwenyewe binafsi miaka ile ya 2003, pata shida moja kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa sana. Ilianza pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Nikamwambia Mungu, siombi msaada kwa mwanadamu, simwambii shida hii. Wanadamu hawana uaminifu, unamwambia shida yako, amepata injili ya kuhubiri huko. Na, ndugu yangu, shauri yako. Siri yako peleka kwa Mungu. Mwanadamu simwamini. Labda kuna watu nafahamu huyu hapa, huyu sawa. Sio wote. Nikamwambia Mungu simwamini mtu. Wewe si Mungu uliyeniumba mimi. Sasa kuna jambo gumu umesema. Mimi nikamwambia Mungu usiseme kwa mtu yoyote duniani yoyote. Kama Mungu labda utaona kwamba kwa shida hii unihamishe duniani basi yatosha. Nami niko lazi. Ikafika akaniambia, nikasikia sauti kabisa kwamba Tobias, ukipita mwezi huu, ule wa pili wewe huko duniani. Nikamwambia Mungu asante, lakini nakuamini kwamba unaweza. Bwana akaona nimekaza mkanda. Huwa silegezi mpendwa wangu. Mimi nikaza mkanda silegezaki ndugu yangu. Kabisa silegezi. Bwana akasema mtu huyu kweli mkanda umeukaza. Maana kuna mwaka mmoja nikaza mkanda mwaka 77. Bwana akasema ye. Malaika nenda haraka, nenda, nenda. Kamwambie Tobias. Mwambie kwamba Mungu amesikia, halafu ameona hata nia ulionayo ameiona. Kwa hivyo mwambie kwamba amesema Yesu anakuja. Nitamani kumuona Yesu kwa uso, uso kwa uso.
Nitamani kumwona Yesu uso kwa uso mwaka huo. Nikamwambia Yesu, tembea na wale mitume kina Petro kina Yohana, mkala chakula pamoja ukaongea nao kwenye mwili huu, kwa nini usije kwangu nikuone? Nina kiu ya kuona. Nikasema Mungu, sitakula sitakunywa mpaka Yesu aje nimuone. Nikaanza kufunga mpendwa, siku ya kwanza mpaka jioni. Mama yangu mzazi wakati sijaoa nilikuwa bado kijana. Mwanangu chakula. Nikamwambia mama asante, mimi tayari. Mama hajaokoka. Sasa huli, nikamwambia tayari. Niko kwenye bweni langu huko, nilifunga mlango kabisa na mlango. Siku ya pili asubuhi mpaka jioni hakuna kula. Mwanangu chakula, nikamwambia mama chakula asante, wape wadogo zangu. Nikamwambia Mungu nataka sili sinywi mpaka Yesu aje. Siku ya tatu asubuhi mpaka jioni, kufika saa 9 mchana, Bwana akatuma malaika kwamba nenda mwambie Tobias, nimeona anavyohitaji na nimeona imani yake. Kwa hiyo mwambie kwamba Yesu anakuja. Unapoamua kumtafuta Mungu mpendwa, hebu usimtafute kiutani utani. Mungu sio mtu. Mungu ni Mungu wa mbinguni. Kubali kufa ukazikwe kaburini, lakini usimtende Mungu dhambi, kataa. Nimwambia Mungu mwaka 77 kabla nilikuwa kijana sijaoa, nikamwambia Mungu, siku utakaponiona tu macho yangu haya yameshabadilika, natamani msichana yote duniani, kabla ya dhambi ya Mungu niue. Nisifunge mlango wa mbinguni kwa watu wako kwa ajili niue kabla. Nimwambia Mungu, shauri yako, shauri yako. Mbinguni sio utani bwana. Kwa hivyo ni mwana wa Mungu ndugu yangu, una sehemu kubwa kukaa na Mungu na kumwambia kama baba yako. Hapana, msiende mbali ndugu zangu wapendwa wangu. Aliambiwaje Hezekia? Akatuma nabii, mwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atakufa hatapona. Nabii akamrudia kumwambia Hezekia. Hezekia akasema, unajua Mungu ni kweli haya. Hezekia alichofanya, akageukia ukutani, akaanza kuongea na Mungu wa mbinguni, akaanza kumkumbusha Mungu, Baba kumbuka pale nimefanya hivi kwa ajili yako kule. Mungu akamkumbusha Mungu, mkumbushe Mungu yale mema ambayo umefanya wakati wa shida yako, mkumbushe Mungu. Matendo mema ni akiba kwa ajili yako. Matendo mema ni akiba kwa ajili yako. Unapokwama, unapomkumbusha Mungu, anafuata hatua zako 1, 2, 3 mpaka pale pale kweli kafanya. Anafuata mpaka pale Mungu anafanya. Wapendwa, naomba niishie hapa, tusimame tafadhali. Tuishie hapa. Nafahamu hakuna mwenye wivu mkuu na wewe kama Mungu. Hey, hey. Yaani Mungu anatamani mbinguni kule hata akutokee muonane hivi muongee. Lakini Mungu anaogopa akikutokea hivi uso kwa uso, unakuwa na wewe mpendwa. Lakini umemnyima nafasi Mungu wewe mwenyewe. Umempa nafasi. Mungu anatamani sana atembee kwako. Nimemuona Mungu maeneo mengi na ameongea naye Mungu wakati mwingine kwamba hata akiniambia Tobi usifadhaike na shangaa. Mungu anasema, Mungu anafahamu pendwa, kabla hamjaomba sema mimi nashajua. Nafasi humpi Mungu. Una mambo yako mengi, kazi zako za mwili nyingi sana, umeshindwa kuzikanyaga kazi ya muda mwingine zikanyage, halafu mtangulize Mungu. Tunakanyaga hizi kazi mpendwa, kwamba leo wewe kazi tulia hapa, kaa pembeni kidogo. Vipi nina kazi kubwa leo mimi ya kumtafuta aliye juu. Tunashindwa nafasi hiyo, na safari ya kwenda mbinguni ngumu ndugu yangu. Jamaa akamwambia Yesu, hivi wanaookolewa ni wachache? Akamwambia jitahidi wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni, maana wengi wataka na hataweza kuingia mbinguni. Wewe peke yako pendwa, ni wewe peke yako pendwa. Anasema hivi, siku ile watu wawili watatu, watu wawili watakuwa kitandani wamelala wawili, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Baba umeokoka, mama ameokoka, anayefanya mambo ya utani kwa Mungu na dhambi atabakia hapo hapo, unaondoka zako. Hakuna tena kusema ndoa si mke wangu au mume wangu, hakuna. Unaondoka unakwenda. Jifunze kumtendea Mungu mema binafsi wewe peke yako. Jifunze kumtafuta Mungu kuanzia mpendwa. Kama ufungaji funga, halafu mwekee Mungu maeneo kamili. Mtege Mungu vizuri, mtege Mungu vyema kwenye maeneo safi muhimu yale, hasa kwenye fungu la 10. Naogopa sana fungu la 10. Hiyo mimi na nadhiri ya Mungu. Nikaambia kabisa kwamba Mungu kwa kinywa, Mungu naweka nadhiri hii. Yaani mtu itokee bahati mbaya anunulie chai na andazi halafu anipe ninywe, lakini mtu akinipa hela, hata akinipa 1000, wa kwanza Mungu nanyoosha kwako ule. Mimi baadaye. Fungu la 10 muhimu sana kwako mpendwa. Yaani utamgusa kwa ukaribu Mungu na Mungu hata kusahau. Maana fungu unampa Mungu, unamkaribisha Mungu, unampa Mungu anakula. Mtafute Mungu ili Bwana asikusahau. Na ukipata shida Mungu ni wa kwanza, hata kama hujaomba Mungu anatenda. Amina. Basi nataka niishie hapa, sema hivi kwamba nilikuwa najua kabla ya kwenda mbali, kama kuna mwenye shida yoyote sifahamu, kabla sijamrudishia mchungaji wangu, kama una shida tuombe pamoja, niko radhi. Kama hakuna basi, lakini najua kwamba Mungu anajua. Tunakuja kuabudu hapa mpendwa, kwa upendo wa kumpenda Mungu tu. Lakini mwingine ilikuwa alale nyumbani kwake.
Anahitaji maombi aje.
Lakini ilikuwa wengine kila mmoja wapo ilikuwa asije hapa, lakini kwa ajili ya kumjali Mungu na kumpa heshima Mungu amefika.
Wote wanahitaji maombi wapite mbele.
Nataka nikupe siri hii moja. Anayeponya sio mtu. Mtu haponyi mpendwa wangu. Awe mchungaji, awe askofu, haponyi. Anayeponya ni huyu mmoja tu, Mungu. Nilimwona Mungu nikiwa pale Mabana. Aliponya mama mmoja mpaka tukaogopa wote pale. Huyu mama alikuwa na uvimbe tumboni mkubwa.
Naomba ufunike macho yako, wote tufunike macho sasa.
Alikuwa na uvimbe mkubwa sana tumboni mwake.
Wale wote wanahitaji maombi, mchungaji anaongea kwa sababu anasubiri, anahitaji maombi, apite mbele ili aombe, ili akuombee mwenye hitaji lolote.
Kama alafu nakutia moyo tu. Yule mama baada ya ibada pale nilivyokuwa nimehubiri pale, nikaambia kwamba wenye shida waje mbele. Sikujua kumbe amefika pale kwa shida. Ametembea toka nyumbani mpaka anafika mahali anaegemea kwenye miti mikubwa, maana tumbo limekuwa kubwa, afu ndani yani kuna maumivu ambayo hata nguo kuvaa ni kazi, hatuna habari. Lakini baada ya maombi yale, yule mama baada ya kumaliza maombi tu, watu walikuwa wengi, mama akaanza kupiga kelele kubwa sana, jamani, naomba nishuhudie, naomba nishuhudie, nishuhudie. Nikamwambia wazee wa kanisa, mwambieni mama ashuhudie huyo. Halafu mama anaongea kwa anaingiza mkono wake ngumi tumboni hivi, anaruka. Kasema nimefika hapa, nimefanya kuogopa kwa muujiza. Tumbo langu hili kubwa na uvimbe mkubwa, hata hivyo na tarehe fulani na ngoja Muhimbili kwa ajili ya operation, lakini leo nimepona, nimekuwa mzima. Anaruka mpaka anaruka, nimepona, nimepona. Akaambia mama, umepona basi. Tangia hapo Mungu atie operation ya mama yule hakwenda Muhimbili mpaka leo mzima amepona. Kwa hivyo Mungu yeye ni Mungu, tumwachie Mungu. Hata kama shida imekusumbua muda mrefu, imekutesa mpendwa, mwamini Mungu wa mbinguni anaweza kila kitu. Nataka niombe tu pamoja na mimi niombele yako. Muda umeenda, lakini nitamwambia Mungu tu kwa ajili yenu. Nafahamu Mungu hakuna cha siri. Hakuna ambacho Mungu anahitaji aonyeshwe kwa mkono na kidole cha mtu kwamba hapa Mungu tazama, hakuna. Anasema Mungu yeye hata kabla ya misingi ya dunia alisha kufahamu, na kabla ya shida yako ya kupata Mungu alijua na Bwana alikutendea. Sasa niombe kwa Mungu huyu ambaye amenipa kibali kuwepo leo madhabahuni hapa. Naomba niombe kwa Mungu huyu wa mbingu na nchi. Nimuite Mungu wa mbinguni anayefahamu wa baba na wa mama na kila mmoja shida yake. Huwa anamwambia Mungu kila siku, duniani Mungu kuna wagonjwa dunia nzima, ni wagonjwa wengi, unajua idadi yao iko mkononi mwako, idadi ya Mungu, na hata maumivu ya mmoja mmoja unayo, naomba waponye. Kwa hivyo nafahamu Mungu anajua. Sasa nimwambie Bwana, Baba yangu Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe ndiye Mungu, hapana mwingine kama wewe. Umesema wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Hakuna Mungu mwingine duniani wala mbinguni kama wewe. Ndiye uliyemuona Adamu Jehova, hata kabla hujamuumba ulimuona Mungu ndani yako na ukamuumba kama ulivyomuona ndani yako. Baba, ukadhihirisha kwa utendaji Bwana, kwa uumbaji Mungu kupitia ardhi hii Mungu, udongo na mavumbi ukamuumba Jehova. Kwa mikono yako Mungu ulifinyanga Bwana, ukafinyanga tope Mungu kwa mikono yako mitakatifu hiyo Baba, na kisha Mungu kaanza kuumba Jehova kwa mikono yako mwenyewe Baba, na hata pia Mungu wa mbingu na nchi ulivyoanza kuumba Mungu mkuu Baba, ukaweka pumzi ya uhai ndani mwake. Wewe ndiye Mungu unayefahamu mwili wa mwanadamu, unaufahamu Jehova, unaufahamu kama ulivyo mwili wa mwanadamu. Mungu wa mbinguni, unajua ulianzia kuumba wapi ukamalizia wapi. Sasa Mungu, naleta watumishi wako wa Bwana madhabahuni kwako. Ee Mungu, wako mbele zako, wako usoni pako Jehova, wako miguuni pako Mungu. Wewe ni shahidi Jehova wa mambo yote, mfalme wa mbinguni, kila mmoja Jehova na maumivu yake, Mungu ni shahidi. Nami nawaleta na mtii Yesu amesema, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Na waombea watumishi hawa kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho. Mungu wa majeshi, gusa, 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 gusa Mungu wa mbinguni, gusa kuanzia utosi Baba, gusa Mungu viungo vyote vyana vya nje na ndani hadi wala mguu Jehova. Nami naamuru mamlaka za adui kama ni magonjwa yawaachie kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakwenda kuharibu mamlaka za giza, mateso ya mwovu na yakemea, na yaangusha kuzimu, na yaharibu, yashindwe kwa damu ya Yesu. Baba yangu Mungu wangu, asante. Guse moja moja Bwana, gusa viungo vya Mungu wa majeshi. Nami naamuru kila kiungo chenye shida ndani kinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Kinyamaze kimya, kinyamaze kimya, kinyamaze kimya, kinyamaze kimya, kinyamaze kimya. Baba gusa, Mungu afungue na kila mwenye shida. Mungu asante kwa kuwa Bwana umekwenda kufungua. Baba nawaacha nao mikononi mwako Mungu. Baba yangu asante, umesema tukiomba kwa imani tu tuomba tumepokea kwako. Baba asante Mungu wa mbingu na nchi. Nami nawaacha kwako sasa Mungu watumishi wako. Baba tupatie nguvu Kristo. Amen. Amina. Mungu akubariki. Nakwambia Mungu si mwanadamu. Yesu Baba Mungu mtakatifu muumbaji, nimeweka mkono juu ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninaapiza mamlaka za giza, pepo na majini, kuzimu, mwache na kuapiza tangu sasa kwa damu ya Yesu. Na kuapiza, mwache mama huyu, mwache, toka ndani, toka ndani, toka ndani, Ni pepo. Wewe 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 ni pepo. Toka. Toka. Atoka acha. Toka maje. Toka maje. Toka maje. Toka maje. Nenda haraka. Toka maje. Toka. Toka harakisha. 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 Toka na kuapiza, toka. Funga kinywa, nyamaza, mtoke mtu huyu. Na kuamuru. Wewe ni Masai, pepo wa Kimasai. Pepo wa Masai. Pepo Masai. Ah, toka. Harakisha twende. Toka uende. Toka, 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 toka. Toka wewe ni Masai, toka, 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 toka. Toka na kuamuru. Toka. Toka. Toka na kuamuru. Mwachie. Toka. Toka. Harakisha. Harakisha. Tii mamlaka, toka. Na kuamuru kwa damu ya Yesu ya pale msalabani, toka. Toka, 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 toka. Na kuapiza. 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 Mwache huyu. Mwache. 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 Na kuapiza. Harakisha. Aga uende. Aga uende. Aga uende. Pale kuna sehemu huyu. Ni mali ya Mungu mtu. Ni mali ya Mungu mtu huyu. Acha, harakisha. Ni mali ya Mungu mtu huyu. Tangu sasa mwache. Mwache. Mwache, nenda. Na kuamuru. Na kuamuru. Na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru. Acha. Umekaa wapi? Wewe Legion. Wewe Legion. Wewe Legion. Wewe Legion. Wewe Legion. Toka.